Ni operesheni ya ulanguzi wa bei ya sukari katika mji huu wa Mafinga.
Kilo moja kama unataka na risiti.
Sawa sawa.
Akikataa kabisa pia njoo utueleze.
Sawa.
Mimi nikatoa
Hela alishapewa
hela
ya kununulia.
Katika mkoa wa Iringa, bei elekezi ya sukari iliyotolewa na serikali ni shilingi 2900 kwa kilo moja. Baada ya kubaini ulanguzi wa bei ghali ya sukari katika wilaya hii ya Mufindi, kikosi kazi kikaingia kazini kikiongozwa na katibu tawala wa wilaya Ndugu Selvi Ndumbalo na kufanya msako mkali.
Katika operation yetu ya leo ya kushtukiza tumefanikiwa kuwapata wafanyabiashara 13 ambao walikuwa wanauza bei hii ya sukari kwa bei ya juu zaidi ya ile bei ambayo ni bei elekezi. Wale wote ambao tuliokuta kwamba wanauza bei nje ya ile bei elekezi ya serikali tuliweza kuwakamata na kuwafikisha katika kituo cha polisi, na kesho watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo ya kina kwa nini wanauza bidhaa hii ya sukari nje ya bei elekezi ya serikali ambapo ilibidi iuzwe kwa kilo moja shilingi 2900.
Sanjari na hayo, katibu tawala wa wilaya ya Mufindi amewataka wafanyabiashara wote wa sukari waliopo ndani ya wilaya hii kufuata maagizo ya bei ya sukari yaliyotolewa na serikali. Kinyume na hapo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayekaidi maagizo hayo.
Lakini tumetoa onyo kwa wafanyabiashara kwamba bei elekezi ya serikali ni shilingi 2900. Hatutamwonea huruma mfanyabiashara yoyote ambaye atakuwa anauza sukari juu ya bei hiyo ambayo ni juu ya bei ile ambayo serikali imewaagiza wauze.
Mtazamaji, katika maagizo yaliyotolewa na mkuu wa wilaya ni kwamba kila mwananchi ana wajibu wa kutoa taarifa pindi anapoona pandisho la bei ya sukari katika eneo lake, na kwamba viongozi wa serikali wakiwemo watendaji, wenye viti na maafisa biashara wote wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kufuatilia ulanguzi wa sukari kwa bei ghali, vinginevyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Shalom Robert, Global News, Mafinga.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.